Ebwane, karibu sana kwenye chaneli yetu. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, gusa alama ya button chini ya video walipoandika subscribe. Leo nakuja kukuelekeza ni jinsi gani unaweza ukapata fedha kupitia Instagram. Changamoto inakuwa ni kubwa sana kwa wale watumiaji wa Instagram, ni jinsi gani unaweza ukapata fedha kupitia mtandao huo, kwa sababu mtandao huo ulipaji wake ni tofauti na mitandao mingine, na ndio maana kidogo inakuwa ni changamoto. Sasa Instagram kuna mambo mengi ambayo unaweza kuyafanya kupitia hiyo Instagram. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kutafuta wafuasi. Kutafuta wafuasi wengi ambao wataweza kufuatilia page yako ya Instagram. Ukishafanikiwa, ukishafikisha wafuasi kuanzia 10,000, 12,000 hadi 15,000, hapo pia kwanza utakuwa unafahamika na watu, na watu watakuwa wanakufahamu vizuri kuhusiana na hiyo page yako inajishughulisha na nini. Sasa ukishafikia hatua hiyo, utaanza kuona wafadhili ama watu ambao wanahitaji vitu mbalimbali kupitia kwako, wanahitaji vitu mbalimbali kupitia kwa watu. Sasa kuna mara nyingi ambazo pia zinaweza zikatumika. Wengi waga wakifikia hatua hiyo, kuna wafadhili ambao wanatokea kununua hiyo akaunti ya Instagram. Ukiacha hapo, ukishafikia hatua hiyo, wengi wanatangaza biashara za watu kupitia Instagram. Pia kuna wengi ambao wanalinki biashara zao kupitia akaunti ya Instagram. Yaani anapokuwa na wafuasi wengi, kama na biashara yake anayofanya, kuna bidhaa anaziweka kwenye mtandao. Kwa maana hiyo kwamba Instagram ni sehemu ya kutangaza biashara za watu. Kwa mfano YouTube unalipwa kupitia matangazo ya watu. Yaani ile video inapoklikiwa, unakutana na tangazo ndani ya video. Sasa lile tangazo ndio linalokupa pesa. Kwa hiyo Instagram pia unapata pesa kupitia matangazo, isipokuwa sasa mfumo wa ulipaji ni tofauti na YouTube. Kwamba Instagram mnakutana, mkishakutana, bwana, mimi tangazo lako ndani ya wiki ngapi ama wiki moja nitakupa shilingi, utanipa shilingi fulani, ndani ya siku kadhaa utanipa shilingi fulani. Kwa hiyo sasa kitu kinachoangaliwa hapo, wanaangalia kwanza wafuasi, una wafuasi wangapi, na sawa sana YouTube. Kwa sababu YouTube huwezi kupata fedha nyingi, ni lazima uwe na audience wengi. Kwa hiyo Instagram pia huwezi kupata fedha nyingi, lazima uwe na audience wengi. Kwa hiyo mtu anavyokufuata anahitaji uweke tangazo lako, anafahamu kabisa kwamba wewe una audience wengi. Kwa hiyo sasa akielekeza kitu chake, huenda audience 10,000 ama 20,000 watafahamu kile kitu chake, na ukishafahamu 10,000 20,000 ni watu wengi sana. Yaani ukishafahamika na watu 10,000 20,000 ni watu wengi sana. Kwa hiyo anashumu kama akipata watu 10,000 20,000, basi kuna baadhi ya 2,000 ama 3,000 wataenda kununua biashara yake katika ile sehemu ambako alipo. Kwa mfano mtu mwingine anahitaji kununua kifaa fulani Kariakoo, lakini sasa kumbe ile sehemu ambako ameweka ile biashara imejificha kiasi kwamba mtu akifika nje afahamu kabisa kwamba ndani kuna biashara fulani ambayo mimi ninayoitafuta. Mwisho wa siku ananunua kifaa ama ananunua ile biashara kwa bei ghali bila kujua kwamba sehemu husika angeenda basi angepata kwa bei rahisi. Kwa hiyo sasa anapotangaza moja kwa moja, mtu akishatoka nyumbani anajua kabisa nikienda Kariakoo sehemu fulani nanunua bidhaa fulani then narudi nyumbani. Umeona? Kwa hiyo sasa Instagram unaweza ukapata fedha kimtindo huyo. Kwa sasa hivi tupo katika ulimwengu wa matangazo, sayansi na teknolojia, lakini wengi sana wanapata fedha kupitia matangazo. Pia unaweza ukafundisha kupitia hii mitandao, fundisha kupitia hiyo Instagram, lakini kidogo inakuwa ni ugumu, lakini njia hii ni njia nyepesi. Kuna watu kwa siku kwenye page yao ya Instagram wanatangaza labda tangazo moja unaweza kukuta 100,000, wengine 200,000, wengine 300,000, inategemea na followers wako wangapi, umeona? Inategemea na watu wanaokufuatilia wako wangapi. Kwa sasa nimekuja kuelekeza ni jinsi gani unaweza ukapata fedha kupitia Instagram. Cha msingi unachohitajika kufanya ni kuendelea kupakia maudhui. Kuna watu wanapakia video, wanapakia maudhui ya aina yoyote kila siku. Ukiingia kwenye Instagram mwenyewe unakuwa unaanza kuwafuatilia. Sasa wale watu baada ya muda mfupi wanakuwa na mafollowers wengi, wanakuwa na audience wengi kiasi kwamba ukiweka kitu chao pale, kwa sababu audience tayari washafahamika, moja kwa moja kinafikiwa na watu wengi. Mwisho wa siku anajizolea pesa, anajizolea utajiri kupitia Instagram. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo ninaifahamu mimi ni jinsi gani unaweza ukapata fedha kupitia mtandao wa Instagram. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuanza kuwekeza sasa hivi kama unahitaji kupata fedha Instagram. Kwa leo unaweza kusema ngoja tuishie hapa, ila kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe, gusa alama ya button chini ya video walipoandika subscribe, Pia unaweza ukacomment ama unaweza ukashare video yetu, ili mradi kila nitapopakia video basi upo mtu wa kwanza pale ndipo unapogusa hiyo alama ya button. Asanteni sana.